Karibuni darasani. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki, tunalitukuza, tunaliheshimu jina lako takatifu. Peke yako Mungu unastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Peke yako Mungu unastahili kuheshimiwa. Baba, tunakuheshimu, tunakutukuza na kukubariki Mungu kwa sababu wewe ni Mungu kwetu. Wewe ni Mungu na zaidi yako hapana Mungu mwingine. Wewe ni Mungu juu ya miungu mingine. Wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Asante kwa uaminifu wako na fadhili zako. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ulikuwa pamoja nasi katika kipindi kilichopita. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii nyingine tena. Tunajiweka mikononi mwako Mfalme wa amani. Tunaomba Mungu ukapate kutufundisha. Wewe Mungu Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, tunaomba ukatufundishe neno lako. Tunaomba ukatufundishe. Akili zetu ziko tayari kulisikia neno lako. Mioyo yetu iko tayari kulipokea neno lako. Na zaidi ya yote tunaomba mioyo yetu ikapate kufanyika udongo mzuri, ikapate kukuzalia matunda kutokana na neno tutakalo kwenda kulisikia. Asante kwa uaminifu wako na fadhili zako. Baba, ikiwa katikati yetu kuna jambo lolote unalolitazama ambalo ni chukizo mbele zako, ambalo Mungu kwa namna yoyote linaweza likasababisha uso wako tusiuone, tunaomba Mungu turehemu, tunaomba utusamee, tunaomba ututakase. Tutakase kwa damu yako takatifu. Tuko tayari kukusikia, tuko tayari kufundishwa na wewe. Tunazikabidhi nafsi zetu, miili yetu na roho zetu na akili zetu, Mfalme wa amani. Tunazitiisha chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru na kuamini. Amen. Karibuni, tunajifunza leo Huduma ya Filipo na somo letu ni somo la 46. Linatoka katika Matendo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 40. Kweli ya Biblia, Roho hututia nguvu na kutuongoza kushuhudia kwa ajili ya Kristo. Malengo ya somo ni kutambua jinsi ambavyo kubatizwa katika Roho kutatusaidia kushuhudia habari za Kristo hata katika nyakati za mateso. Kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu kuhusu wakati gani na namna gani kushuhudia habari za Kristo. Mstari wa kukumbuka, Filipo akanena, "Je, yamekuelea haya unayasoma?" Akasema, "Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?" So neno hili linatoka katika Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 30 mpaka 31. Ninaomba aliye na Biblia anisomee Matendo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 40.
Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu watauwa wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo.
Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu, akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha, akisema, nipeni mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Kwa maana nakuona huu katika hali ya uchungu kama nyongo, na tena huu katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya mliyosema hata moja. Nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakaihubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho Akamwambia Filipo, "Sogea karibu na gari hili ushikamane nalo." Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, "Je, yamekuelea haya unayosoma?" Akasema, "Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?" Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, "Nakuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Na habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?" Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo, akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, "Tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?" Filipo akasema, "Ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana." Akajibu akanena, "Naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu." Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho ya Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimwone tena. Basi alikwenda zake alifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akihubiri Injili katika miji yote, hata akafika Kaisaria. Amin.
Amina. Mungu akubariki sana. Ubatizo katika Roho Mtakatifu unaoambatana na ushahidi wa kunena kwa lugha na kushuhudia kwa kuwezeshwa na Roho unapatikana kwa waumini wote. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5 na Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 3 mpaka wa 4 na Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Haya ni maandiko yanayotuthibitishia kwamba ubatizo katika Roho Mtakatifu unaoambatana na ushahidi wa kunena kwa lugha na ushahidi wa kunena kwa lugha na kushuhudia kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu, kwamba tunapobatizwa na kumpokea Roho Mtakatifu, sio kwamba tu tunabatizwa ili tumpokee Roho Mtakatifu na tuweze kunena kwa lugha, lakini ni tunapewa uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuwezeshe kushuhudia. Kama tunavyotazama katika somo letu, tunaona kabisa kwamba Filipo alishuhudiwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alimtuma aende sehemu fulani kwa ajili ya kazi ya kwenda kumshuhudia huyu mtu ambaye alikuwa na nafasi kubwa serikalini, ambaye alikuwa anasoma kitabu cha nabii Isaya, lakini alikuwa akielewi. Lakini alipokuwa Filipo ameenda kama Roho Mtakatifu alivyokuwa amemwelekeza, na yeye akamwambia kwamba apande garini mwake aende akamwelezee. Alipomwelezea kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, tunaona huyu mtu alielewa na akaweza kuamini na kuokoka. Utume wa kanisa ni kuenenda ulimwenguni kote na kuhubiri Injili kwa watu wote. Mathayo sura ya 24 mstari wa 14 Na Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka wa 20, na Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka wa 16, na Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Inatuonesha kwamba utume wa kanisa ni kuenenda ulimwenguni na kuwahubiri watu wote, ni kuhubiri Injili. Hii ndio kazi ambayo kanisa, ni kazi mojawapo ambayo Mungu ametupa kubwa sana, na ni kazi ambayo tunapaswa kuifanya kwa bidii sana, kwa sababu neno la Mungu linasema kabisa, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi tuzingatie agizo la Bwana yetu Yesu Kristo ambalo alitupa la kwenda ulimwenguni na kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Na wakati mwingine hii kazi ya kushuhudia ni kazi ambayo sio rahisi, na ili kuifanikisha hii kazi, na ndio sababu ya ambayo ni kubwa sana tulipewa Roho Mtakatifu. Tunaona kabisa kwamba Roho Mtakatifu alipokuwa anashuka kwa mara ya kwanza kabisa, alishuka wale watu ambao walikuwa wanataka waende wakaanze kuzisambaza habari za Bwana wetu Yesu Kristo, walizuiliwa kwanza mpaka wapewe uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndipo tunatambua kwamba hatuwezi kufanya kazi ya kuhubiri au hatuwezi kufanya kazi ya kuwafikia mataifa na kuwafanya kuwa wanafunzi mpaka tu tumejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni shauku ambayo kila muumini, kila muamini anapaswa awe nayo, yani atamani kwamba ajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu ili aweze kuwafikia mataifa, kwa sababu hatuwezi kuwafikia mataifa kwa uwezo wetu wenyewe. Tunajua kwamba wakati mwingine tutakutana na watu ambao wana mioyo migumu, tutakutana na watu ambao hawataelewa kirahisi, lakini ile nguvu ya Roho Mtakatifu itawasaidia, wataweza kuelewa, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ananena kupitia sisi, atanena kwa tofauti, atazungumza maneno ambayo anajua kabisa kwamba yatamgusa huyo mtu ambaye tunakuwa tunamhubiria ili aweze kuelewa, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye anajua, anamjua kila mtu kuliko sisi ambavyo tunaweza kumjua. Tunaweza tukafikiri hata watu ambao tunawajua vizuri kabisa kwamba tunawajua, lakini hatuwezi kuwajua kwa kiwango cha Roho Mtakatifu anachowajua. Na ndio sababu ni muhimu sana kwamba tunapokwenda kuwafikia mataifa tuende tukiwa na uongozi wa Roho Mtakatifu na nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye anawajua watu. Yani ndio maana kila mtu akikushuhudia namna alivyompokea Yesu, utakuta kwamba namna mimi nilivyompokea Yesu ni tofauti na mama mchungaji alivyompokea, kwa sababu kila mtu Roho Mtakatifu alimshukia kwa namna anavyomjua, kwamba ni neno gani nikilihubiri kwa huyu litamgusa, ni neno gani nikilihubiri kwa mtoto litamgusa. Yani kila mtu anafikiwa kwa sababu Roho Mtakatifu anatufahamu sisi vizuri. Kwa hiyo tunapaswa tutafute sana, kama tukiwa bado hatujapokea nguvu ya Roho Mtakatifu na tayari tumempokea Yesu, kwa sababu tunaona kabisa watu wanaweza kumpokea Yesu na wakawa bado hawajajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama ukiwa bado haujajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, katika kitu ambacho unatamani unapaswa ukiombe kwa msisitizo sana na kutamani sana kukipata ni nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu itakuwezesha kufanya mambo mengi sana yanayohusu ufalme wa Mungu, na katika maisha yetu ya kila siku nguvu ya Roho Mtakatifu inatusaidia na kutuongoza katika mambo mengi. Kutokana na somo letu tulilosoma, na swali linasema, Filipo aliwezaje kuhubiri Injili na kutenda miujiza kule Samaria ingawa alikuwa amekimbia ili kuyanusuru maisha yake? Filipo aliwezaje kuhubiri Injili na kutenda miujiza kule Samaria ingawa alikuwa amekimbia ili kuyanusuru maisha yake?
Amin. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba nijaribu kwamba kwa uelewa wangu nikirudi nyuma kwamba Yesu kabla haja kipindi anapaa aliondoka akatupa ahadi ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutuwezesha, kutusaidia kufanya mambo mengi, kwa amini kuhubiri Injili, na ndo kazi agizo kuu ambalo alikuwa ameliacha. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo naamini kwamba Filipo alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu, ndiye ambaye akamsaidia akaweza kufanya amini kuhubiri Injili.
Amina, amina. Umejibu sawa sawa kabisa. Pigieni makofi. Filipo alikuwa mmoja wa hao waliotawanyika wakati wa mateso. Mungu alimtumia kwa nguvu sana kwa sababu alikuwa amejaa Roho na amejitoa kwa dhati kuwashirikisha wengine Injili. Na jibu letu linaenda sawa sawa kabisa na ambacho amekisema Dr. Edina kwamba Filipo aliweza kufanya miujiza na aliweza kufanya matendo makuu pamoja na kwamba alikuwa amekimbia kuyanusuru maisha yake kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Na tunakuja tunaangalia kwamba somo letu lengo lake mojawapo ni kutuwezesha kuendelea kumhubiri Kristo hata wakati wa mateso. Na ndipo tunamuona kwamba Filipo pamoja na kwamba alikuwa amekimbia kuyanusuru maisha yake, lakini Roho Mtakatifu aliendelea kuweka ujasiri. Ndio unaweza ukakuta kwamba kuna watu unakuta wanaendelea kuihubiri Injili katikati ya nyakati ngumu. Kuna watu ambao mara nyingi sana tunakuwa tunasikia habari zao wako katika nchi ambazo ni ngumu sana. Kuna siku moja niliwahi kupata kibibilia kidogo sana. Yaani ni kidogo ambacho kilikuwa maandishi yake akionekani. Nikawa kila wakati najiuliza kwamba hii ni Biblia, lakini nikakutana na mtu ambaye akaniambia kwamba hii ni Biblia ambayo wanaitumia watu ambao wako katika nchi ambazo wanakatazwa kuwa na Biblia, na inahitaji kusoma kwa kutumia kitu cha kukuza maandishi. Kwa hiyo hao watu unaweza unakuta kabisa kwamba ili jambo sio rahisi sana kulifanya, lakini ile nguvu ya Roho Mtakatifu, tunajua kabisa kwamba Roho Mtakatifu akianza kukushuhudia kitu chochote huwa anyamazi. Yaani atanyamaza sijui wewe ukiwa umefanya ukaidi wa namna gani, kwa sababu kama ataamua kukushuhudia kitu, nguvu ya Roho Mtakatifu tunaitambua vile ambavyo inakuwa haiwezi kukupa pumziko ikiwa inakusisitiza kitu. Kwa mfano, ikiwa inakwambia kwamba omba kwa ajili ya mtu fulani, labda Roho Mtakatifu nguvu yake sijui kila mtu anaelewa namna anavyo experience. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ndio ambayo inaweza kumwezesha mtu ambaye yuko katika mateso, katika nchi ambazo ukihubiri neno la Mungu unajua kabisa kwamba unakuwa umeyatoa maisha yako sadaka, unaweza ukachinjwa, lakini Roho Mtakatifu anakuwa anaendelea kuwashuhudia wale watu na kuwapa nguvu waweze kuihubiri Injili. Mitume walifurahi sana waliposikia habari za huduma ya Filipo kule Samaria. Hata hivyo, jambo moja liliwanyima raha. Hakuna hata mmoja wa wale Wakristo wapya aliyepokea ubatizo katika Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema, kwa maana Roho Mtakatifu bado hajawashukia hata mmoja wao, maana hajawashukia hata mmoja wao. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 16. Mitume walijua kwamba Injili lazima isonge mbele kutoka Samaria kwenda maeneo mengine. Hivyo Wakristo wa Samaria walihitaji kutiwa nguvu na Roho, hata ilivyotokea kwa Wakristo wa Yerusalemu. Na kwa hiyo mitume kule Yerusalemu walituma Petro na Yohana waende Samaria ili kuomba pamoja nao. Walipowasili wakaweka mikono yao juu ya hao Wakristo na wa Samaria. Kisha Roho Mtakatifu akawashukia nao wakampokea Roho Mtakatifu. Mitume waliendelea kufurahi kwamba huduma ya Filipo ilikuwa inaendelea vizuri kule Samaria. Lakini kilichokuwa kinawaumiza kilikuwa ni kwamba wale watu wa Kristo ambao walikuwa wamempokea Yesu walikuwa hawajapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, hawajapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu walijua kwamba ili kanisa liendelee na ili ile injili waliohubiriwa iendelee kuzaa matunda, walikuwa wanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Wakaamua kwenda wakawekea mikono, na tunaona kwamba kama maandiko yanavyotuelezea, tunaona kwamba Wakristo 3,000 walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Petro na Yohana, nina swali linasema, kwa nini ni muhimu kwamba kila Mkristo abatizwe katika Roho Mtakatifu? Kwa nini ni muhimu kwamba kila Mkristo abatizwe katika Roho Mtakatifu? Karibu. Karibu Dr. Edina.
Naomba nirudi kule kule nyuma kwamba tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona kwamba Yesu kipindi anaondoka, anapaa, anamaanisha alisema kwamba atatuletea msaidizi, na akatuachia agizo kuu kwamba la kuhubiri Injili mataifa yote ya he. Kwa hiyo mimi hapo ninaweza nikarudi nikasema kwamba tuna Roho Mtakatifu. Kwa nini ni muhimu kuwa na Roho Mtakatifu, si ndio? Swali linasema Kwa hiyo ni muhimu kuwa na Roho Mtakatifu kwa ajili yeye kwa sababu yeye ni msaidizi.
Ndio.
Hatuwezi kuweza kufanya mambo, kuhubiri Injili ipasavyo au kuweza kushindana na vitu vingi, kwa sababu yeye tukiangalia kazi zake ni nyingi. Anatupasha habari, anatulinda, anatuwezesha, anatutia nguvu. Kuna kazi nyingi za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kati ya hizo ni hizo hapo. Kwa hiyo yeye ni muhimu kwa ajili ya sisi ili tuweze kutenda kazi ya Mungu ipasavyo.
Amina, amina, ubarikiwe. Ni sahihi kabisa. Ni kweli kabisa kwamba Yesu alipokuwa anapaa alituambia kwamba atatuletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba maisha bila Roho Mtakatifu ni maisha, sijui naweza nikaelezeaje. Ni maisha ya upweke. Ni maisha ambayo yanakuwa kama hayana ukamilifu. Ndiyo, kwa sababu Roho Mtakatifu anatukamilisha. Kuna wakati nilikuwa sijajua kwenye maisha yangu kuitofautisha sauti ya Roho Mtakatifu na mawazo yangu. Nyakati nyingi sana Roho Mtakatifu alikuwa akinieleza matukio labda yanayokuja au akinieleza tukio ambalo linatakiwa lifanyike. Yaani labda kuna kitu fulani natakiwa nimwambie mtu fulani ili kumuokoa, lakini mimi nyakati nyingi sana nilikuwa nawaza kwamba ni mawazo yangu. Nilikuwa nikiwaza kwamba yatakuwa ni mawazo yangu, lakini baada ya muda fulani hicho kitu kinatokea. Hivyo nikawa naenda naenda, nikawa na nyakati nyingi nikimwambia, namwambia dadangu, namwambia kwamba nilisikia sauti inaniambia kwamba hichi kitakuwa. Hivyo yani nilikuwa ni muda mrefu sana, yani ilikuwa ni muda mrefu kabisa. Ni kama ikatokea kwamba nikawa sipati tena yale maelekezo. Yani nikawa sasa vitu kwenye maisha yangu vikawa vinaenda tu vinajishtukia, yani naweza nikalipata jambo vupi hili limetokea. Lakini niligundua kwamba tabia ya kutokumsikiliza Roho Mtakatifu na kutokutii kile ambacho anakuwa anakuambia inasababisha kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuwa ananyamaza, anakuwa anaacha kukuelezea, kwa sababu kama atakuwa anasema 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 alafu wewe unakuwa hauwezi kutii na huwezi kukifanya kile ambacho anakuelekeza, inafikia wakati kwamba anaona sasa kwamba wewe sio mtii, anaona kwamba wewe umsikilizaji, anaamua kunyamaza. Kwa hiyo ilitokea hivyo kwenye maisha yangu, na nilipomweleza dada yangu ambaye ni mwalimu wangu wa mambo mengi sana, akaniambia kwamba ni kwa sababu nilikuonya mara nyingi kwamba Roho Mtakatifu unavyokuwa haumsikilizi na hautii kile anachokuwa anakuambia, itafikia wakati atanyamaza. Kwa hiyo inabidi uingie kwa toba, uende mbele za Mungu kwa toba ili kumjulisha Roho Mtakatifu kwamba sasa uko tayari kusikia. Na nilifanya hivyo, na namshukuru Mungu mwingi wa huruma kwamba Roho Mtakatifu aliendelea kunieleza mpaka sasa. Huwa ni lazima nione tukio linalokuja kabla halijatokea. Kwa hiyo neno la Mungu kuna sehemu linatuambia kwamba tusimhuzunishe Roho Mtakatifu. Moja ya kitu ambacho tunaweza tukamhuzunisha Roho Mtakatifu ni kwa kutokusikia, ni kwa kutokutii. Na Kutii ni kubaya kabisa. Kutii ni dhambi ambayo tunaweza tukaichukulia kirahisi, lakini ni dhambi, ni sawa tu na dhambi ya uasi. Kama Mungu atakuwa anakuambia, kwa sababu neno la Mungu linasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze kutii. Na Roho Mtakatifu anapokuwa anatueleza, kama ikiwa inatokea kwamba haujajua vile sauti ya Roho Mtakatifu unavyoweza kuitofautisha na mawazo yako, inabidi umuombe Mungu Roho Mtakatifu akujulishe kwamba hii ni sauti yake, haya ni mawazo yako. Na pia kitu kingine ambacho kinaweza kikakusaidia sana ukawa unaisikia sauti ya Roho Mtakatifu na unaitofautisha na sauti nyingine ni kwa kusoma neno la Mungu. Ukiwa unalisoma neno la Mungu na linajaa kwa wingi ndani yako, utagundua kwamba Mungu akiwa anasema na wewe, Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu akiwa anasema na wewe, utagundua kwamba atakupa uthibitisho wakati mwingine kupitia maandiko. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze kumtii Roho Mtakatifu, lakini ni muhimu sana kuomba kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu au kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Sio tu kwamba Roho Mtakatifu anatutia nguvu ili kushuhudia, bali pia anatuongoza kuelekea kwa watu na mahali anapopataka tushuhudie. Tunaona kabisa kwamba Roho Mtakatifu anatuongoza. Alimuongoza Filipo wapi aelekee, kwa sababu alikuwa anajua kuna mtu ambaye anapaswa kulielewa neno la Mungu alilokuwa akilisoma pasipo kulielewa. Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine kama tunakwenda kushuhudia, inawezekana kabisa kuna wakati mwingine tumekwenda kwa akili zetu, na sasa inatubidi turudi na tutambue kwamba hata wakati tunapokwenda kushuhudia inatupasa tumuulize Mungu Roho Mtakatifu ni wapi ambapo anataka tuelekee, ni wapi ambapo ana mtu ambaye amemwandaa kwa ajili ya kulisikia neno lake. Roho alimuongoza Filipo atoke mahali ambapo watu wengi walikuwa wanaokoka na aende mahali pa jangwa ambapo mwanaume mmoja wa Kiafrika alihitaji kuzisikia habari za Yesu. Yesu alisema kwamba tunatakiwa kushuhudia habari zake hata mwisho wa nchi. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Mwethiopia huyu mwenye cheo kikubwa anawakilisha mwisho wa nchi kwa upande wa kusini, katikati ya Afrika. Luka sura ya 11 mstari wa 31. Filipo alipomwona mtu huyu mwenye cheo kikubwa akiwa kwenye gari lake, Roho akamwambia, sogea karibu na gari. Swali lingine, tunawezaje kuhakikisha kuwa tunatimiza miadi za kiungu za kushuhudia alizotuandalia Mungu? Nirudie swali. Tunawezaje kuhakikisha kuwa tunatimiza miadi za kiungu za kushuhudia alizotuandalia Mungu? Karibu. Tunawezaje kuhakikisha kuwa tunatimiza miadi za kiungu za kushuhudia alizotuandalia Mungu?
Cha kwanza naweza nikatumia reference ya Yesu Kristo. Kipindi anaondoka au nikianza na yeye mwenyewe tu kabla, kipindi nitumie yeye kama yeye afu ndo nirudi kwa Kabla yeye kama yeye alikuwa akifanya kazi yeye kwa mawasiliano yeye Mungu Mwana, Baba na Roho Mtakatifu. Ehe, kwa aliweza kushuhudia, akaweza kuishi hivyo, kuhubiri Injili kwa namna hiyo. Sasa na yeye alivyoondoka akatuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo basi, cha kwanza, step ya kwanza kwa mimi naweza nikajibu kwamba ya kwanza tunaanza kwa kumpokea Roho Mtakatifu, then ya pili kwa kuanza sasa kupanga strategy za how kusoma neno, kumjua Mungu, kwa sababu hatuwezi pia tukaenda kuhubiri. Ndio tuna Roho Mtakatifu atatuambia ni wapi pa kwenda, ni wapi kwa kufanya hivi, ila siwezi nikaenda with empty knowledge kwamba sina ujuzi, sijui kitu ninachoenda kukihubiri. Kwa hivyo basi tunatakiwa pili tusome neno, tumjue Mungu tunaenda kumhubiri. Then cha tatu nafikiri hiyo sasa ni strategy ya kikawaida kwamba miundombinu and how tunafikaje, kwamba labda nataka kwenda Sudani au nataka kwenda sehemu fulani, then utatengeneza nyenzo za kuweza kufika mahali hapo. Hiyo nimejibu ki.
Amina, amina. Mungu akubariki. Umejibu sahihi na umeongeza knowledge nyingine ya kwako kwamba miundombinu itahusikaje. Na ni kweli kabisa kwamba lazima tujifunze kutembea na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo ambaye ni kiongozi katika kila huduma na kila mihadi. Yaani kwamba Mungu akikwambia nenda mahali fulani, ni utaenda na kutimiza kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa amekuongoza. Lakini pia neno la Mungu kuna sehemu linasema waendaji wasipopelekwa. Kwa hiyo kuna wakati ambapo pia itahitaji kupelekwa, kama itakuwa ni kweli, kama ni Sudani itahitaji kupelekwa kwa vile Mungu atakavyowezesha na atakavyotoa watu kwa ajili ya kukusaidia kuipeleka injili kwenye miadi ambayo Mungu amekuandalia. Swali lingine, Filipo aliweza kumfafanulia yule mtu mwenye cheo maana halisi ya kifungu kile kutoka Isaya. Ni muhimu kiasi gani kwamba sisi pia tuelewe maana halisi ya maandiko? Filipo aliweza kumfafanulia yule mtu mwenye cheo maana halisi ya kifungu kile kutoka Isaya. Ni muhimu kiasi gani kwamba sisi pia tuelewe maana halisi ya maandiko? Ninaweza nikasema kwamba Dr. Edina ni kama amelijibu hili swali kwamba tunapaswa kulisoma neno la Mungu na kulijua neno la Mungu kwamba nini linafundisha na kulisoma neno la Mungu vile lilivyoandikwa, kwa sababu kuna wakati mwingine pia unaweza ukakuta kwamba kuna mistari ambayo mtu anaweza akakuelezea na ukakuta kwamba ameshaibadiliki kabisa, yani vile neno la Mungu lilivyoandikwa kwenye Biblia, mtu ameisha ligeuzaga limekuwa labda either linamfavor yeye au tu yeye mwenyewe hajalisoma neno vizuri au alilikoti kutoka kwa mtu fulani. Kwa hiyo ni muhimu pia neno la Mungu kulisoma sisi wenyewe kama wenyewe, yani watu walisome neno la Mungu. Ni kweli kabisa kwamba tunaweza tukalisikia neno la Mungu, tunaweza tukalisikia neno la Mungu kwa wahubiri, tunaweza tukalisikia neno la Mungu kwa mchungaji, tunaweza tukalisikia neno la Mungu kwa walimu, lakini ni muhimu pia sisi tulisome neno la Mungu, kwa sababu kuna wakati mwingine watu vifungu vya Biblia wamevikoti na wamevitaja tofauti kabisa na vile ambavyo vimeandikwa kwenye neno la Mungu. Unakuta mtu alisikia labda neno la Mungu sehemu akakoti aidha hata tofauti na vile ambavyo mtumishi wa Mungu alielezea, lakini ataendelea kuwa analisema vile tofauti kabisa na lilivyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie pia kwamba tulisome neno la Mungu, tulielewe, lakini ni muhimu sana kulisoma neno la Mungu vile lilivyo, yani vile lilivyoandikwa, kulisoma kama vile lilivyoandikwa. Karibu. Ndio. Karibu.
Amina. Asante sana, mpigieni makofi. Leo Dr. Edina amekuwa mwalimu wa pili. Amejitahidi sana, ameelewa darasa. Mungu alikuwa amemwandalia njia Filipo. Mtu huyu mwenye cheo alikuwa anasoma kifungu katika Agano la Kale kilichohusu kufa na kufufuka kwa Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 32 mpaka 33, Isaya 53 mstari wa 7 mpaka wa 8. Kwa kuchochewa na Roho, Filipo alimuuliza, "Yamekuelea haya unayosoma?" Mtu huyo akajibu, "Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?" Kisha Filipo akamweleza kuwa nabii huyo alikuwa anamzungumzia Yesu. Huyo Mwethiopia akasadiki na kuiweka imani yake kwa Kristo. Punde akabatizwa katika maji, na alipopanda kutoka majini, jambo la kushangaza likatokea. Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimwone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Kwa hiyo tunapolisoma hili neno la Mungu, tunasoma baadhi ya vipengele ambavyo vinatujulisha kwamba huyu towashi alipobatizwa alijazwa na Roho Mtakatifu. Kuna vifungu katika maandiko ambavyo vinatuthibitishia kwamba Roho mtu anapojazwa Roho Mtakatifu anakuwa ana furaha. Sijui experience ya kwako, sijui experience ya mtu mwingine kuhusiana na siku alipojazwa Roho Mtakatifu. Lakini mimi ninakumbuka siku ambapo nilijazwa Roho Mtakatifu, nilikuwa bado ni mdogo, lakini nilipata furaha ya ajabu sana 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 sana. Na niliomba kwa muda mrefu sana, sijui ilikuwa ni muda gani, lakini ninakumbuka kwamba nilikuwa kwenye mkutano wa Mwalimu Christopher Mwakasege, lakini nilikuwa ninanena kwa lugha mpaka nikarudi nyumbani, nikawa naendelea kunena kwa lugha, na ilikuwa ni siku yangu ya furaha kabisa. Na kuna mtoto wa dadangu huwa ananieleza kwamba kibanio changu hadi kibanio, yani nilinena kwa lugha muda mrefu mpaka kibanio changu kikaondoka, lakini hiyo haikuwa na shida, lakini cha muhimu kilikuwa ni kwamba nimempokea Roho Mtakatifu, na ilikuwa ni jambo la furaha sana kwangu. Kwa hiyo hata maandiko yanatuthibitishia kwamba mtu anapompokea Roho Mtakatifu anakuwa ana furaha. Neno la Mungu katika Luka sura ya 10 mstari wa 21 linatuthibitishia kwamba kumpokea Roho Mtakatifu kunaleta furaha, na Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 52 unatueleza kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu unaleta furaha. Kwa hiyo tuna uthibitisho kwamba huyu mtu mkubwa serikalini alipokuwa amebatizwa, lakini alimpokea pia Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwa ameondoka akiwa ana furaha. Filipo na wale wanafunzi wengine waliotawanyika walienda huko na huko wakihubiri neno la Mungu. Tunawezaje kuwa tayari kuhubiri Injili kote kote ambako huenda tukaenda? Tunawezaje kuwa tayari kuhubiri Injili kote kote ambako huenda tukaenda? Jibu letu leo ni moja katika maswali mengi sana, kwamba ni kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ndo tunaweza kwenda tukahubiri huko na huko. Ni uongozi wa Roho Mtakatifu unaotuwezesha. Kuna maswali ambayo nitamwachia mchungaji atakuja kuyajibu, ingawa na muda mfupi, lakini tunayaacha mkononi mwa mchungaji ambapo ataeleza vizuri. Mwanafunzi kiongozi. Swali la kwanza linasema, kwa namna gani kujaa Roho Mtakatifu na hekima kuna mwandaa mtu kushuhudia habari za Kristo? Swali lingine, tunawezaje kuhakikisha kuwa tunaweza kuisikia na kuitii sauti ya Roho leo? Na swali la tatu, ipi ni baadhi ya miujiza aliyoiona inaandamana na mahubiri ya Injili?
Mchungaji atakuwa na experience kubwa sana, kwa hiyo hili swali nililiacha kwake, atalielezea vizuri sana.
Mwalimu, kuna swali.
Ipi ni baadhi ya miujiza uliyoiona inaandamana na mahubiri ya Injili?
Mwalimu, kuna swali.
Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza nikupongeze kwa somo zuri na kwa hakika tumeelewa, lakini pia kuna swali ambalo linaweza kutusaidia sisi sote, na tumeona katika iko kifungu umetaja baadhi ama umetaja kuhusu ubatizo.
Amina.
Sisi tunatambua ya kwamba kuna ule ubatizo wa maji, pia kuna ubatizo wa Roho. Sasa ule ubatizo wa Roho tunataka kujua kwamba ndo kujazwa Roho Mtakatifu. Pia kuna ule ubatizo wa moto, tunataka tukujua.
Amina, amina. Asante kwa swali. Naamini mwanafunzi kiongozi atakuwa ameyasikia maswali yake. Karibu, kuna swali lingine. Amina. Samahani, naomba urudie la witness.
Haleluya.
Amina.
Tofauti gani kati ya kuzaliwa kwa Roho na kubatizwa kwa Roho?
Amina. Mchungaji atakuwa amelisikia. Karibu mwanafunzi kiongozi.
Kuna swali.
Karibu. Karibu Glory.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi na swali labda sijaelewa kidogo, naomba nielekeze. Hapa inaonekana Filipo alikuwa ni shemasi. Kwa hiyo Mungu akawa ndo amemtumia kwa sababu alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Sasa baada ya ushemasi, kwa sababu amefanya vitu vingi sana, alipata huduma nyingine.
Samahani, naomba urudie kidogo.
Alikuwa ni shemasi. Akawa ameenda kuhubiri huko na kufanya miujiza. Baada hiyo kazi alipata huduma, alikuwa ni mtu mwingine, mtume, mwinjilisti, alikuwa nani?
Aha.
Alafu swali lingine kuhusu kutawanyika, watu walivyotawanyika pale, kila mtu akaenda huku na huku na huku. Naomba mnielekeze kuhusu mfano halisi wa sasa hivi kuhusu hiyo kutawanyika.
Aha, sawa. Amina, asante kwa swali Glory. Maswali hayo mwanafunzi kiongozi atakuwa ameyasikia. Karibu, karibu mwanafunzi kiongozi.
Ubarikiwe mwalimu.
Amina.
Asante sana.
Amina, asante.
Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa mafundisho mazuri. Kwa hiyo mwalimu amenirundikia maswali yote. Yote, yani anavyoona rahisi jana, inaenda moja kwa moja, imeshaenda moja kwa moja. Hata sikumbuki tena maswali mengine. Ila nakumbuka ubatizo wa Roho, nani swali la kwanza, kuzaliwa kwa Roho, ana ubatizo wa Roho na ujazo wa Roho. Maneno ambayo huwa nafikiri yana watu wengi yanaweza kawa labda yanasumbua sumbua. Tuanzie hapo, si ndio eh? Amen. Kwenye Mathayo, Yohana sura ya 3, Bwana Yesu anafundisha suala la kuzaliwa kiroho. Sawa eh? Kwa hiyo ile inaitwa hatua ya kwanza. Mtu anapomwamini Yesu, Roho Mtakatifu anahusika pia. Yaani kwenye ile hatua ile tu anakubali kuokoka. Yaani mpaka zake na kuziacha. Amehusika pale, sawa eh? Sasa yule yule aliyeokoka ambaye wakati anazaliwa Roho naye yumo, baadaye anakuja kujazwa. Sasa ile ya kujazwa, ile ya ambayo Yesu alisema kwenye Matendo 1:8 kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ile sasa kujazwa sasa kunaendelea kwa ajili ya kuwa shahidi, ni kwa ajili ya kuwezeshwa kwa ajili ya kazi kikazi zaidi. Ndio kilichotokea Matendo sura ya pili. Kwenye Matendo sura ya pili, walipojazwa tu, yule Petro ambaye alikaa na Yesu miaka mitatu na mpaka Yesu anaondoka, Petro ni mwoga. Mpaka Yesu anaenda msalabani, Petro ni wa kukana. Miaka mitatu yote hajasaidia, shule yote aliyopata na kupata Yesu na kuacha mitumbwi na wavu wa kuvulia samaki kote kule hakujamsaidia. Ila Roho alipokuja, Petro mwoga, Petro mkana, wa kumkana Yesu kwa sababu ya uoga wa Wayahudi, ghafla anakuwa tayari kwa ajili ya kazi, anasimama kuhubiri katikati ya Wayahudi wale wale ambao kama mwezi mmoja na nusu hivi alikuwa anawaogopa. Yerusalemu pale pale ambako kama mwezi mmoja tu na nusu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuja siku ya 50. Sasa ni mwezi tu na kitu tangu Yesu amefufuka, akakaa siku 40. Alafu baada ya kupaa wakakaa siku 10, siku ya 50 Roho amekuja. Kwa maana nyingine kwamba lile tukio la kumkana Yesu na uoga ule bado upo tu, mtu ndani ya mwezi mmoja na kitu. Lakini angalia alivyobadilika. Amekuwa sasa mhubiri, anaongea, anashuhudia, na watu wengi wakaokoka siku ile ya Pentecost. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ubatizo na ujazo ni neno lile lile. Kwa sababu ubatizo unazungumzia kuzama, lugha ya kibiblia ya kuzamishwa, na ubatizo na kujazwa. Kwa hiyo kwamba amefunikwa na Roho Mtakatifu, amevikwa uwezo utokao juu. Maneno mengine yanatumika kuvikwa uwezo utokao juu. Maneno mengine kujiliwa na Roho Mtakatifu. Hivyo ila ile ya kuzaliwa inakuwa kuna namna inatangulia ambayo inahusika kwenye ule mchakato wa mtu kuokoka. Sikumbuki tena swali lingine ilikuwa ni nini. Alikuwa ni kwamba namna gani kujaa Roho Mtakatifu kunamwandaa mtu kushuhudia habari za Kristo. Nafikiri ni hilo, sijui kama ilikuwa kwenye ile orodha ya maswali. Sasa kikubwa tu ni kwamba hiyo kazi anayofanya Roho Mtakatifu, hata anafanya namna gani, yeye ndo anajua. Ila jambo la msingi tu ni kwamba Roho anaendeleza mission ya Kristo. Usije ukasahau, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sawa eh? Luka 19:10 ndio kazi aliyojia Yesu. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Anasema nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yaani yale yote aliyoyajia Yesu, Roho amekuja kuendeleza kupitia wanafunzi. Sasa mtu akishampokea Roho Mtakatifu anabadilika, anakuwa na mtazamo ule ule wa Yesu, shauku ile ile ya Yesu, matamanio yale yale ya Yesu ya kutaka kuona mbingu imejaa watu, kuzimu imekuwa tupu. Yaani tunakuwa kama ile kile cha Kristo kinaingia ndani. Kwa hiyo kwa namna gani sasa unakuta yani kushuhudia wewe sio mpaka kitu cha kuhimizwa sana. Unapenda tu kuona hivi ndugu yangu anaendaje jehanamu, yule nani yule, yani unatamani hivyo kama Kristo alivyokuwa anatamani. Roho anaanza kukutengenezea shauku ile ile ya Yesu Kristo. Maana Roho hafanyi kazi bila mwili. Anatumia mwili huu, anatumia kiumbe hiki kibinadamu kinaitwa mwanadamu. Sasa akishajazwa Lile kusudi la Mungu ndio tunaanza kutembea nalo sasa, shauku hivyo unatamani kuona watu wakiokoka na kadhalika. Tuko pamoja mpaka pale? Tunawezaje kuhakikisha kuwa tunaweza kusikia na kutii sauti ya Roho leo? Tunawezaje kuhakikisha kwamba tunaweza kusikia? Uwezo wa kusikia unatokana kwanza kujaa. Yaani initial point lazima ile ya kujaa kwanza. Alafu sio kujaa mara moja ili unene kwa lugha alafu unatulia. Na mimi napenda jinsi alivyoweka hii kweli kweli kuishi kweli wiki hii. Hebu tuisome wote, kila mtu fungua kitabu chako. Hili ndio kanisa ambalo washirika wote wana kitabu. Sasa kama huna, tutajua labda ni mgeni au dharura imetokea, asubuhi umekurupuka, umesahau Biblia, umesahau na vitabu, umesahau na kalamu, basi siku nyingine tena unajitahidi. Haya, fungua kuishi kweli wiki hii. Ishi kweli wiki hii. Tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Yaani hata kama una kitabu unadakia pale. Unasikia neno la mwisho afu unatamka kwa sauti, watu wanajua tuko pamoja. Twende 2, 3. Wiki hii kila siku tena saa ngapi? Asubuhi kwenye maombi ya saa ngapi? Au kama unaweza kuamka saa 8, saa 9 kule, kama wewe unaweza kuamka huko kila siku asubuhi. Fanya nini? Mombe Mungu akujaze Roho Mtakatifu na akuongoze nini? Katika hali akuongoze katika hali ambazo, hii meza mbona haisomi kwa sauti? Soma kwa sauti. Ambazo hali ambazo unaweza kuwashirikisha wengine habari za Kristo. Umeona hiyo? Kwa hiyo tunawezaje hivi hivi tukifanya hii assignment tu, wewe utaona. Si unaona mwalimu alitoa mfano wake mwanzoni, alikuwa anapata shida kutofautisha mawazo na uongozi wa Roho. Kuna saa unasikia msukumo, huyu mtu usimwache, huyu mwambie. Kuna saa huyu mwachie tu tracks inatosha. Kuna saa unaambia Mungu anaweza kukuambia tu huyu ana tatizo fulani, ukishaanzia kwenye tatizo lake unashangaa mtu anaona Mungu ameshagusa. Sasa inatakiwa kila siku tuwe tunajiombea ujazo, kila siku ujazo endelevu. Sasa ujazo endelevu unaendaga namna hii. Kuna jambo ambalo Biblia inasema hivi, ushirika wa Roho Mtakatifu, fellowship of the Holy Spirit. Unatakiwa ule ushirika ndio unakuwa urafiki, uhusiano, ukaribu, kwa sababu Roho ni nafsi. Roho Mtakatifu sio upepo fulani, sio nguvu fulani tu inakuja hapo haina akili, hapana. Ni nafsi ya Mungu na ni Mungu mwenyewe kimsingi. Kwa sababu Mungu ni roho pia. Mungu si mmoja tu, sio? So unajua tunapozungumzia Yesu, Roho, Mungu Baba, hatujatenganisha kwamba tuna miungu watatu, hapana. Mungu yule yule. Kwa hiyo ni kwamba Mungu anaelewa nani anamhitaji hapa kanisani, nani ana kiu naye. Si tumesikia hiyo sentence? Kila siku asubuhi. Sasa nani atachukulia mzigo huu? Hapo ndo tofauti itakapoanza kuonekana. Na Roho Mtakatifu ana kazi nyingi zaidi ya hiyo tu kutufanya tukashuhudie watu. Sijui kama unaelewa, eh? Na ndio maana tunapataga shida, unakuta kijana sasa anataka kuoa, alikuwaga hajazoea kumsikiliza Roho Mtakatifu, ila kwa sababu sasa muda wa harusi, muda wa kutaka kupata mwenzi umekaribia, ndio anaanza kusikilizia sasa. Anaanza kutesti mitambo ambayo haijazoea chochote. Kwa hiyo anajaribishia hapo, akilala usiku anasema, Baba leo nioteshe ndoto Baba, kwa sababu nimekungoja sana, mwaka umeisha sasa ndio mwezi wa 11 Baba, niote ndoto. Ndoto ambayo itakuwa amevaa mtu aliyevaa shela awe anashukia hapa, na nitambue jina lake na sura yake. Unafanya majaribio hayo. Kwa staili hiyo utaingia chaka. Kwa sababu gani? Wewe hujazoea kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Yaani unataka kulazimishia kwenye hili jambo moja tu, alafu mkimalizana unarudi mtaani yule yule mkavu. Zoea kumsikia Roho Mtakatifu kwenye mambo ya ufalme wa mbinguni, na hayo mengine pia utaona atakavyokuongoza, wala hahitaji nguvu nyingi sana. Una jambo lako, umefika huko dilema, una njia inabidi uchague. Hivi jamani, nimepata kazi mbili hapa. Niende wapi? Mwanza, Dar es Salaam. Ndio unasema Roho Mtakatifu nipe amani. Saa hiyo ndio unataka, hapo utakosea kwa sababu hujajifunza. Yaani wewe unataka kumleta Roho Mtakatifu saa ya uhitaji wako tu, saa yeye anataka kutumia, huna nafasi naye. Kwa hiyo tujifunze kudumisha ushirika wetu na Roho Mtakatifu. Amen. Sijui maswali yatakuwa yameisha, eh? Nafikiri kwa sababu ya muda inatosha. Au kuna lingine ilikuwa imebaki? Kuna swali la nyongeza ametokea wakati wa kujibu maswali. Alisemaje? Kuna swali gani ilikuwa? Glory, sijakujibu, haijajibiwa. Imepatikana jibu momo. Bado ilikuwa inasemaje? Ehe. Vile ambavyo Shemasi alipokimbia kule kageuka kuwa mhubiri. Leo hii inakuwaje sisi? Swali la kwanza. Alafu swali la nyongeza. Unapaswa kuwa bungeni sasa. Safi sana. Haya, swali la nyongeza. Ndio. Okay. Ile ya ushemasi ulisemaje? Ndio. Sawa. Ndio. Alafu tutawanyike. Haya. Okay. Maana yake ni kwamba actually tunapata mashemasi wawili ambao kipekee wameandikwa habari zao, ambao walianza kufanya vitu ambavyo sio kazi waliopangiwa pale kanisani. Pale kanisani kazi waliopangiwa ilikuwa kuhakikisha mgawanyo unafanyika vizuri kati ya wajane, wanapewa huduma, wanapewa mahitaji yao wa Kiyunani, na kazi ile ilikuwa ya huduma ya pale. Lakini Stefano wa kwanza ambaye alitoka nje ya majukumu aliyopangiwa. Lakini pia Filipo alipokimbia kwenye ule mtawanyiko akaibuka Filipo halisi ambaye ndiye Mungu alimkusudia. Labda jambo la msingi la kuelewa ni kwamba jamani, kuna wajibu wa wote. Amina. Yaani wajibu wa wote huu wa kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu ni wajibu wa wote. Sasa mwingine anakuwa amepewa uwezo fulani wa kusimamia. Huwezi kusema kwa mfano labda mimi ni mwimbaji tu. Kwa hiyo mimi kazi yangu kusanyiko likija mimi ndio nipeni mic, unajibu maombi. Tukisha kusanyiko likitawanyika, mwenye pepo akija hapa, mambo ya kukemea mapepo. Kuna wajibu wa wote, kila aaminie. Kuna tunaweza tukapewa assignment, wewe simamia hiki, mzee wa kanisa, shemasi, nani ufanye hivi, lakini hapokuja ule wito wa wote, ule wito wa wote, wote tumeitwa enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, kila mmoja. Sasa ndio kilichokuwa kinatokea hapa. Wajibu wa ndani ule wa kufanya kanisa liwe linastawi hauzuii kwamba tusitumikie agizo kuu. Ndio hichi kinachotokea. Kwa maana hiyo ni kwamba hata ile dhana kwamba wainjilisti tu ndio wanaohubiri injili, nalo ni kosa. Injili haimaanishi sauti inayonguruma. Mtu anaweza kahubiri injili kwa ule ushuhudiaji wa maneno mazuri tu, kama conversation, mazungumzo, na Yesu akapenya kwenye maisha ya mtu, kama ilivyotokea kwa nani? Kwa Filipo alivyoongea na yule towashi. Sijui kama nimeweka vizuri hapo. Yaani kwamba Yale majukumu uliopangiwa sio ndio hatima yako. Yaani kuna wajibu wa wote. Usije ukasema mimi sijaitwa. Sijaitwa, kwa hiyo hata sitaki, sihusiki na kuwaleta watu kwa Yesu, maana mimi sina wito. Wito wa ushuhudiaji sina. Mimi wito nilionao ni kudeki tu kanisa. Basi. Utadeki ukumbi. Lakini ile kwamba tunawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi ni wajibu wa wote, kila mmoja. Alafu ndio hiyo sasa imetokea kwenye suala la kutawanyika. Jambo la msingi tu pale, naona muda umepitiliza kabisa, ni kwamba wanadamu wakiwa na Roho Mtakatifu, matukio ya maisha hayawezi kuwabadilisha wakatoka kwenye mstari wa kusudi la Mungu. Aliyekimbia unatarajia kule aendako angekuwa mlalamikaji kwamba tumefukuzwa bwana, hatuna makazi nini, kuna dhiki kule Yerusalemu. Lakini utaona anakimbia huko ana habari njema, kaacha mifugo, kaacha nyumba yake, kaacha vitu vyake, familia wametawanyika, lakini ile dhiki haijawazuia wasieneze habari njema. Hiyo ina maana kubwa kwamba kwenye maisha yetu sisi wajibu wetu ule mkuu tuendelee kuwa nao hata nyakati ambazo dunia iko confused. La pili, tusisubiri mpaka tunatawanywa kwa nguvu. Tusisubiri mpaka mambo unajikuta lazima, yani unakuta umekataa kwenda gerezani kuwaambia watu habari za Yesu. Na mhubiri anahitajika gerezani wa hiari. Wewe umegoma. Na Mungu alishakusemesha kashuhudie watu, uwe unapita pita kule pia kuambia. Maana wengine wanakufa, wanaenda dhambini na wamefungwa, hawana option nyingine wasipohubiriwa pale. Hawana hata redio na nini. Unafikiri kulazimishwa kuna kuwaje? Linatokea tukio moja tu ghafla mnakuta na wewe hebu njoo kwanza. Hebu inaonekana juzi. Yaani unashangaa tu kuna vitu pale, alafu unajikuta uko mahabusu kwa dakika chache. Ukiingia mle ndani sasa sema Yesu anaokoa nini nini, ukishamaliza wametubu wawili watatu, sasa hapakuwa na kesi, umesamehewa, nenda nyumbani. Umemaliza kazi. Tusisubiri huko. Haya, niliwahi kuombea mgonjwa hospitalini nikiwa nimelazwa. Unaitwa kwenda kuhubiri kanisa, ila sio kwamba nilipelekwa kwa ajili hiyo. Mimi niliugua tu. Sasa unafikiri kama wagonjwa wanakufa hospitalini na wapendwa, kila mtu amekaa zake huku tunafurahia afya, namna gani ya kulazimishwa kwenda hospitali ili ukashuhudie watu? Unajikuta ka ugonjwa kanapita hako ambako ukifika tu hospitali daktari akicheki, kwa joto hili wewe ni wa kulazwa. Kwa hili joto unalazwa, umelazwa pale usiku. Usiku hawanaga discharge, hawaruhusuki watu watoke usiku. Unapata nafuu usiku, huna shida kabisa, alafu ghafla unasikia ile wodi sasa inahitaji huduma ya kiroho. Umepata nafuu, Mungu anakupeleka kwa nguvu. Sasa tusifike huko, tuhiarike. Basi tuombe. Baba, tunashukuru kwa ajili ya mafundisho haya ambayo tunaona huduma ya Filipo kule Samaria na jinsi ambavyo ulimtumia vizuri sana, hata ikawa ndio mwanzo wa injili kuingia Afrika kupitia yule mtu wa Kushi au Ethiopia alipobatizwa akaokoka na akaendelea na safari yake. Na kwa sababu Roho Mtakatifu ulikuwepo kazini, ule ni mwanzo kwamba mlango wa injili Afrika ulifunguka. Baba, nakuomba tusaidie, tutumie vile upendavyo katika ulimwengu huu. Na kama ambavyo tumeangalia kweli hii ya neno lako, tujaze Roho Mtakatifu na utuongoze siku kwa siku ili tuifanye kazi yako. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana.